Jaba Presidential Debate 2022. Honorable Sandraka and Muthuri. Moderated by Ann Ongoro.
Welcome to Jaba Presidential Debate 2022. With me here, I have Muthuri and Sandraka. Kindly introduce yourselves and give us your manifesto. You have 2 minutes each.
Yes, kwa majina naitwa Sandraka Methino Ntwara, PO Box 437, Kamikole Ward, Ankamia District, Nkalone Ntherone, FGM, GHC, CRE, NTV, KBC, and Honorable. Now, as the Jaba presidential candidate, in my first 90 days, I'll make sure that mtu yoyote anatafuna jaba anapatiwa AK-47 na grenade. Because these people that chew miraa wanaenda nyumbani usiku na wanapigwa ngeta. Now with an AK-47 and a grenade, they will be able, wanapiga wezi risasi na wanalipua. Na hata ile grenade nitawapatia pia itafanya hiyo miraa wanakula na inalipuka na inashika. Secondly, the planters of miraa, wakulimana, nitahakikisha kila mkulima ako na Hilux yake ya miraa. Akitoa miraa yake kwa shamba, anaweka kwa Hilux, analeta Nairobi. Therefore, we cut the cost of the middlemen. Na by doing that, we make sure wakulima shamba zao zote ziko sawa na zinatoa mazao. Let's come to drivers wa Hilux za miraa. They are called pilots, the miraa pilots. Akina Kana, nita make sure my first 90 days, during the first 90 days, I will make sure wale watu ambao ni waendeshaji wa miraa cars watapatiwa chopper, ndege. Badala ya kuendesha chopper kwa lami, wanaendesha chopper huko juu, wanapatiwa helicopter popote. So utakuta anapeleka miraa na helicopter akiwa huko kwa ozone layer. Anapita tu na iko na music system, anaanza kusikia Subaru ya Mambaru na imekaa na imejaa. Subaru ya Mambaru imekaa na imejaa. Unasikia? So that what I will make sure. People wenye wanakula miraa from Maua to Meru, Makutano, Lare, Mutuati, Majengo, Kongowea Market, Kisumu, all those areas nitapatia watu wa kuchonga miraa ID such that wakikula miraa zilipuke, washindwe wao ni akina nani, wanatoa ID kwa mfuko, wanajiangalia, wanasema, "Oh, this is me." And lastly, in my first 90 days, I will make sure mtu yoyote mwenye ukula miraa for 90 days or 3 months anapatiwa soda na njugu, soda na njugu, soda na njugu, soda na njugu. Wahakikishe umekaa vizuri. Thank you.
Mimi kwa majina naitwa Muthuri, ni kijana chipukizi ambaye anataka kuanza kukuwa president wa Jambaration, president wa nchi. Na my first manifesto, mimi nataka kusema ya kwamba wakati nitachukua usukani, nitafanya kila kona ya hii nchi kutakuwa na free medical camp ya meno. Watu wanakuja kila Saturday wanang'olewa meno, kwa sababu sasa kusana inataka meno ambayo ni sharp, si kushinda hapo ukiumauma miraa ni kama unauma slippers. Okay? The second thing, mimi wakati nachukua usukani, the past 100 days, nitahakikisha ya kwamba watu wote wa Meru wamepatiwa wapandi. Badala ya wewe kushinda ukienda unatini wewe unajipandia miraa yako, wewe utakuwa unapandana huko peke yako. Hivyo ndio ninamaanisha. Kitu ya tatu na ya mwisho, mimi ni kitu nataka kusema ya kwamba hiyo ingine nimewaachia mjiamulie. Muone kama mtapatia mtu ambaye anajua kazi yake ama mtu ambaye anataka kufanya. Mimi ni mtu niko na experience na mimi ni mtu ninajua ile kitu nataka kufanya kwa maisha ya watu wote ambao huwa wanachana. Mambo ya njugu ambayo huyo amesema, mimi nitahakikisha ya kwamba Meru nzima wakati jaba inatengenezwa ama inapakiwa vizuri, ndani yake kwa kila suruba naweka njugu moja. Ndani yake kwa kila suruba naweka njugu moja. Hapo kando inakuja ikiwa ka package kazuri kama kale kabisa kanatengenezwa, inakuwa mzuri sana. Mimi naitwa Muthuri na hiyo ndio manifesto yangu.
Hi.
There has been cases of corruption linked to you two. That is, you are stealing from farmers. What can you say about that?
You see, as a Jaba presidential candidate, someone respected in this community, mtu ambaye amepanda miti kwa kila shimo, mtu ambaye ame make sure wasichana wote wa Meru wamekula miti. You cannot tell me I'm corrupt yet nasaidia watu. Corruption ni kitu gani? Yes, umesoma kwa magazeti, mkasikia kwa karendio, mkasikia kwa ma TV ati Sandraka Mithino Ntwara in 5 billion loot from the planters. Unajua mkulima ni mtu ambaye anataka miraa ipandwe. Yeye ni shimo tu analima, ni shimo tu anachimba. Mimi nakuja naingiza. So get the difference between kuna shimo na mimi naingiza muti ya miraa. So there's no way you can come and tell me that I've been linked to corruption. Yet I'm helping the wakulimana. And that's why nimesema kwa manifesto yangu, Kenya National Hospital Dental Wing, kila mtu atakuwa na tupa yake.
Hiyo ni manifesto yangu bana.
Ilikuwa yangu bwana, tupa yake, tupa anakunja, ananoa maisha yake na akinoa ulimi na
Hiyo ni manifesto yangu bana. Hapana wewe wasa wewe. Mtu atafuta yake.
Order.
akinoa meno.
Hiyo ni manifesto yangu bana.
So that's why it's very important to look at the manifesto badala ya kuja kuangalia nini, kuangalia cases za corruption.
Huwezi niibia. Huwezi niibia.
Mimi I'm not corrupt. I'm not corrupt.
First of all, hiyo mambo ya corruption umesikia huyu mwenyewe already asaniibia. Unaona ameimba manifesto yangu. That is one thing about corruption. This guy is corrupt from the top to the core. Huyu ni mtu ambaye hata wakati ako na mboro haezi pasia mtu mwingine, ni mtu very corrupt. You know? Ni mtu ambaye hana hata chambilecho. Ni mtu ambaye hana manifesto yoyote ya kusaidia watu wa kusana miraa. Huyu ni mtu tu hivi hivi. Mimi nawaambia nitamaliza corruption kabisa. Hakuna mtu atawahi chana njava ya mwingine.
It has been a wonderful debate, as you all have heard. And to my final is, what can you tell Kenyans? You have 2 minutes to go.
Sasa unajua ukisema kusana njaba ya mwingine, you forget that huyu ni mtu tunakuanga naye base na ananiomba njaba. Sikatai saa ingine namuombaga njaba. Alafu kusema corruption, that corruption start there.
Wewe ndio unaombaga sana bana.
You see, manifesto has been there. So let not talk about corruption cases. Tuangalie ile kitu ambayo tunaletea nani? Mkulima wa kawaida, msongi wa kawaida, dereva wa kawaida na nyimi. Ndio maana mimi nasema hata pale Kongowea Market Mombasa, ikiwa na Kabengi, James Kabengi Ndaka Lucia, tutahakikisha kwamba mtu wote mwenye anafanya biashara ya miraa pale pia anauza bangi, na akiuza bangi, maana unasonga miraa, unakunywa pombe, unavuta bangi yako.
Na Mungu tafuta samba ingine bana, hii iko na manduni.
Sasa ni sawa, ndio maana tunasema we are here.
Sasa mimi nasema ya kwamba ile miraa yote ambao watu watakuwa wanasana alafu wanatema, sisi tuhakikisha hiyo matemo yote imechukuliwa na serikali kama mbolea, inarudishwa kwa shamba. Watu wote huko wanatumia kama mbolea na itakuwa free of charge, kwa sababu hiyo ni kitu imesiagwa na meno ya binadamu.
Hauwezi sema no, you can't stand in front of Kenyans useme ile taxi zote ziko sidi siweko kama mbolea, na watu wengi wanameza. Najua once bitten twice shy and once swallowed.
Kama uname. Sasa wewe unakunywa sai gani?
Ndio nakwambia once bitten twice shy. So ndio tunasema ya kwamba let look at the big picture here. Mtu yoyote mwenye anachonga na akoi Kenya, tutaweka base za kuchonga, moja Moyale, ingine Garissa, ingine Nairobi.
Wewe sana na wewe bana.
Yaani tutaweka Pangani Shopping Center Kenya mzima, Pangani Shopping Center ya Mombasa, Pangani Shopping Center ya Meru, Pangani Shopping Center. Ndio watu wanakuta hapo wanachonga, na wale wanawake wote wanachonga. Kama kuna mwanamke ako huko na anakulanga miraa, au tutawapatia free pass such that tunamlipia nyumba, tunamlipia miraa, tunamlipia njugu, bora achonge miraa na arudi kwake.
Hiyo miraa utatoa wapi?
Tunawapea miraa free.
Hii miraa utatoa wapi? Wewe uko na shamba yako umepanda miraa.
Tumelink up na Wasamba. Yeah bwana, wewe tumepanda bwana.
Waanza kudanganya watu bana. Waanza kudanganya watu bana.
Sasa unaenda wapi na debate? Kaa hapa bwana.
Sandraka, waanza kudanganya watu bana.
Hapana, kaa hapa Mudhuri. Unajua kaa hapa.
Hapana bana, waanza kudanganya watu.
No, huwezi sema
Utadanganya watu nikiwa hapa. Tafuta
Okay.
miraa tunapatiana bwana.
mahali ingine kwenda. Unapatia nani miraa?
Na bwana Mudhuri na bwana Ombiro na bwana.
It's okay, presidential aspirants.
Unapatia nani miraa?
Yeah,
Huyu mtu
Okay,
yes.
ninatwanga kofi bana.
yes. Okay, thank you. Your 2 minutes was up a long time ago.
And thank you. It's a pleasure of having you two here. Let's wait for the elections.
Hata kama imeisha, imeisha. Sasa bwana, mbona na bwana, na bwana, na bwana, hakuna kitu unaniambia wewe.
Ila wewe Sandraka, nyamaza nini?
Utatama yote.
Hata mimi.
Ni nini?